Wakati tunaendelea kutafuta ni nani ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya muziki, Harmonize mwenyewe ameamua kutoka nje na kuambia mashabiki zake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Tunafahamu kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiwashindanisha Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, unajua zile. Kumekuwa kuna stories nyingi sana kwamba ni nani ambaye anafanya vizuri. Lakini Harmonize ameamua kuwaonyesha na kuambia mashabiki zake kuhusiana na ushindani ambao unaendelea. Of course ni moja kati ya jambo ambalo kila msanii amekuwa akisimama kwenye engo yake mwenyewe. Kupitia Insta story yake, Harmonize ameandika Kiingereza lakini pia na Kiswahili. Tunamuelewa bana. Ukifuatilia albamu yake Afro East ameweza kutumia lugha ya Kiingereza sana. So kupitia Insta story yake amewaambia mashabiki zake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Anasema, you are so wrong if you compare me with any artist in the game, cause I sound better than anyone you know. I'm going to change this game, just a matter of time. If you listen to High School, I hope you know what I am talking about. I'm doing this for new generation. Kama ushazeeka, yani ushapitwa na wakati, you can't love my music. Yani kama una miaka kuanzia 50, you can't understand my sound. Sio? Alikuwa anamaanisha kile ambacho Harmonize anakifanya, na amesema kwamba kiukweli hataki kulinganishwa na msanii yoyote kwenye game hii ya muziki, sababu yeye yupo kwa ajili ya kubadilisha game na yupo kwa ajili ya kufanya muziki uende kimataifa zaidi na sio hapa tu Tanzania, au sio? Na ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kupata comments nyingi na kila mmoja ameweza kutoa comment yake, lakini comment ambazo zimekuwa ni za kumshambulia Harmonize zimekuwa ni nyingi sana. Tunaelewa jinsi ambavyo game ya muziki imekuwa na watu wengi sana na mashabiki wamekuwa wakizungumza vitu vingi kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kiendelea kwa sasa. Kuna wengine wanasema Harmonize anastahili kuwa hapo, kuna wengine wanasema Harmonize hafai kabisa kushindanishwa na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye amefanya vizuri sana. Lakini kwa statement hii ambayo ameweza kuitoa Harmonize imewafanya watu wengi sana wazungumze sasa mambo mbalimbali ambayo huenda hata wewe ulikuwa hujawahi kuyasikia. Kiukweli watu wamemshambulia Harmonize, watu wamemtukana kwa kitu gani ambacho ameshakifanya kwenye game hii ya muziki mpaka aseme kwamba yeye anaenda kubadilisha muziki na asishindanishwe na msanii yoyote kwenye game hii ya muziki. Kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake, and of course tunafahamu ni kwa sababu ya utimu, na timu zimekuwa nyingi sana, huku kuna Wasafi, huku kuna Konde Gang, huku kuna Next Level, huku kuna King Music. Kwa hiyo inatoa tafsiri ya tofauti sana kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekiandika. Wewe kama shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia, unaipa asilimia ngapi kauli ya Harmonize ambayo ameweza kuitamka na ameweza kuiandika mwenyewe kupitia Insta story yake? Na kiukweli kila mmoja amezungumza la kwake, na mimi ningetamani sana na wewe uandike la kwako hapo kupitia ukurasa wako, kupitia ukurasa huu, lakini pia ukidondosha comment yako hapo chini inakuwa vizuri zaidi. Ni maoni tu ya kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika kupitia Insta story yake, na kiukweli imeleta tafulani. Ni watu wachache sana ambao kama nilivyokuambia hapo awali wameweza kusifia hiki ambacho ameweza kukiandika Harmonize. Kuna wengine wamekubali, wamempa heko, wamepiga makofi na kusema kwamba wewe ndio tembo ambaye unatuwakilisha vizuri, umekuwa ukifanya vizuri sana. Na kama umefuatilia album yake High School, ni moja kati ya album ambayo imefanya poa sana. Ukijaribu kuangalia takwimu na vitu kama hivyo, watu wameweza kudownload, watu wameweza kustream, unaelewa bana. Kwa hiyo ni moja kati ya album ambayo kwake yeye, kwa jinsi ambavyo amesema, kama anataka kulibadilisha game na kwa mtu ambaye ana miaka 50 hawezi kumuelewa ni kitu gani ambacho anakifanya, anaweza kaa yuko sahihi. Lakini kuna wengine bado wamezungumza sana kuhusiana na lugha ambayo ameweza kuitumia mule kwenye High School. Sawa ni Kiingereza, lakini kuna wengine wamesema kwamba mbona kama Kiingereza chake sio ambacho tunaelewa, unajua zile. Kwa hiyo ni kama watu wamebeza sana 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 lugha ambayo ametumia kwamba Kiingereza ameimba cha hovyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mmoja ameandika comment yake, lakini bado still Harmonize anakuambia usimshindanishe, usimlinganishe na msanii yoyote kwenye Kwenye game hii ya muziki, kwa sababu yeye anaenda kuibadilisha hii game ya muziki na ni swala la muda tu ambalo tunapaswa kumpatia. Hivyo basi ataweza kubadilisha kabisa game ya muziki na kufikisha kwenye level ambazo huenda yeye anatamani kuzifikisha. Bana, hiyo ndio ilikuwa statement ya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ambapo aliweza kuiposti siku ya jana na bado imeendelea kudumu huko kwenye Insta story, na peji mbalimbali za udaku zimejaribu kuandika na kuzungumza kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika. Of course, una nafasi kubwa sana ya kudondosha comment yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao.
Kutumia kondom. Yaani msanii nyimbo anayoimba je, ilibadilisha jamii inayomzunguruka? Huyo ndo msanii mkubwa. Tuzo hata mimi nimepata tuzo THT pale, mimi nimepata tuzo ya mtunzi bora katika mziki wa Bongo Flava THT, nimepata tuzo. Utaniambia mimi ni msanii mzuri?
Kama umepata tuzo si wewe.
Ndio nakwambia kupata tuzo sio kigezo cha msanii mzuri. Msanii mzuri ni yule anayefanya kazi, kazi yake inaibadilisha jamii inayomzunguruka.
Kwa hiyo
Harmonize ni msanii ambaye kaibadilisha jamii yake inayomzunguka. Nenda Chitoholi huko Mtwara.
mbona alikuwa analilia tuzo?
Nisikilize, hujanielewa. Hajawahi kulilia tuzo, alitoa ushauri. Yaani tuzo zuri, sio kuwepo kwa tuzo ndio kuna kufanya wewe msanii bora.
Wa tuzo zirudi.
Futa kauli yako, wewe ni mwandishi, unategemea kuwa mwandishi mkubwa katika media kubwa zinazokuja. Ukienda na dhana kama hiyo utabaki hapa hapa mkononi. Na sikufiche, utaendelea kubaki mkononi hapo hapo. Lazima msanii uangalie, msanii unasema msanii huyu mkubwa ameibadilisha jamii inayomzunguka.
Lakini tuzo nayo pia sinampa ina value zaidi.
Tuzo inakurecognize, haikuvalue. Msanii anakuwa valued kutokana na community yake anayoishi, ina faida kwake. Mfano kama Harmonize ukiniambia ni msanii ambaye ni mkubwa anatambulika kwa sababu ameokoa uhai wa mtu. Mtafute Mwashua.
Sema hiyo kwenye uhai wa mtu mimi itabidi nifanye utafiti bwana.
Tafuta dada anaitwa Mwashua Mbinga huko. Si nimekwambia? Tafute Mwashua.
Juzi alizikataa tuzo akasema hayuko nominated kwenye tuzo yoyote.
Kwa sababu tayari ameshafanya matukio makubwa ya kijamii, hautaki kurudi chini. Tuzo ni sehemu ya chini.
Hiyo ni sahihi kuikataa waziwazi?
Of course, kwa sababu kifano kama mimi leo huwezi kunifananisha mimi na watangazaji wengine. Utakuwa umenikosea heshima, au mimi unifananishe na watu ambao wanaropoka ropoka. Siwezi kukubali kwa sababu tayari nimeshavuka huko. Harmonize kashavuka kwenye mambo ya tuzo. Sasa hivi anaangalia jamii, anaangalia dunia, anaisaidia vipi? Hilo ndo analifuatilia. Sasa tena yeye akae, haya, Timbula angaika na tuzo, Diamond angaika na tuzo, na yeye angaika na tuzo, tofauti itakuwa bila msanii mkubwa na msanii mdogo. Lazima kuwe na heshima mdogo wangu.
Okay, sawa. Ibra yuko na show bwana, anaenda Mtwara huko.
Ndio.
Nimesikia kuna wasanii wetu wanalilia kuwepo kwenye
Usiseme wanalilia bwana, wameomba.
wanaomba
Rayvanny amepiga simu kwenye uongozi wa Ibra, ameomba.
kabisa waziwazi.
Yeye na msanii wake wameomba kuwa sehemu ya tour. Ukisema amelilia unakuwa unamfedhesha msanii. Wale ni wasanii, tusiwaekee makundi. Harmonize nini, Ibra na show yake Mtwara tarehe 27. Kwa hiyo kuelekea kwenye show yake wasanii wengi wametokea kuomba. Rayvanny kaomba, kampiga meneja wa Ibra, kamwambia Jose Mipango kapiga, bwana Jose, naomba kama itawezekana nipate nafasi mimi na msanii wangu tu perform.
Jose Mipango. Bure au?
No, kaomba, no, kaomba pale wanao perform perform bure, kuna budget wanapewa. Akaambia ngoja niangalie budget, ngoja niangalie na idadi ya wasanii niliokuwa nao, kama itapatikana nafasi tutakuweka. Lakini pia